Mzee Michael, haleluya. Kuna wakati unafika yani hamna maisha, utakuwa utafute hela. Kuna wakati unachoka, kuna wakati utamani hata hayo mambo, unaona mambo ya kijinga tu. Naomba nisikilize leo, naongea leo mambo mazito, naongea mambo mazito kukusaidia. Na useme oh, si unaongea watoto, hamna watoto sasa hivi hapa. Tena wao wanajua kuliko hata sisi hapa. Wanakuangalia tu, wanakuzumu tu. Hey, jamani, zamani walikuwa si hatujui haya mambo. Hawa achana nao kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini vyote tu kuna maana nafikiri kwamba hivi vitu yani huna muda. Na ndio nilikuwa natafakari masuala ya ndoa. Ndoa sasa hivi imeharibika kwa sababu watu wamekuwa busy. Yaani watu wanaotafuta hela, nisikie vizuri, hawana muda na mambo ya seksi. Ni wewe tu. Ndio maana ukienda kijijini unakuta watu yani wakati mwingine wanafanya sana huko kwa sababu hawana nini? Hawana kazi ya kufanya wakati. Lakini watu wenye kazi, mtu anasafiri miezi mitatu, anafanya nini? Hana time. Unafikiri ndio eti ndio kila kitu. Wamewadanganya. Hamna kitu kama hicho. Hamna. Hakuna. Msiangalie hivyo. Haleluya. Mchungaji hana aibu. Wewe unayo? Wewe mbona unafanya hayo unayafanya huko sio ya aibu. Ya aibu. Yaani unayafanya ndio ya aibu. Haleluya. Wewe unafanya huko kutembea huko na wake za watu, hiyo ndio aibu. Wewe umeokoka unatembea huko mikawani ndio aibu. Wewe binti kabisa eti tu kwenye mahindi tu. Wewe nyumba ambayo haijaisha chini huko. Hayo ni aibu hayo, aibu. Hayo ndio aibu, sio haya. Na mama Tamika haya anasema ni aibu hayo. Hayo ndio ya aibu hayo. Kufanya tena unaondoa kabla ya wakati, ni kijana ni binti, ni aibu. Sio mimi naongea aibu. Wewe ndio una aibu. Unaenda kutembea na limbaba kubwa huko, una aibu. Hiyo ndio hayo ndio aibu hayo. Unafikiri tu kujui. Mungu anakuona. Alafu unakuja kujifanya umeokoka kweli kweli kuliko hata malaika. Kumbe wewe unajua umefanya mambo yako ya aibu huko. Nenda siangalie hivyo. Haleluya, haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina tena, haleluya. Kanisani ndio una haya ndio tufundishe. Na wewe mzazi mfundishe mtoto wako, wafundishe haya mambo, waeleze mapema. Leo hii ni shida. Mtoto hata darasa 4 leo hii anapewa vidonge vya uzazi wa mpango leo hii. Alafu anajifanya eti oh, mnaongea aibu. Aibu gani? Wanafanya mambo ya kijinga sana siku hizi. Watoto wadogo kabisa. Kizazi cha nyoka kilichopotea, kizazi cha zinaa. Lakini jambo lingine, tunapokutanika tunamsifu na kumwabudu Mungu pamoja. Matendo ya Mitume 2:47a, wakimsifu Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu anataka sisi tuungane pamoja kama mwili wake kwa kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa njia hii tuwabariki yeye. Naomba nisikilize. Kanisa la mahali pamoja linatoa nafasi watu kumsifu Mungu. Tulikuwa na ibada ya kusifu na kuabudu, mkaiua. Wakina Humphrey wakaiua. Yaani wakapanga kabisa imani tu, lakini tunamsifu Mungu. Sikiliza, sasa tumeumbwa tumsifu Mungu. Haleluya. Mojawapo ya core value ya kanisa la Maranatha ni sifa. Nilikuwa namsikiliza mchungaji mmoja akawa anazungumzia umuhimu wa ibada. Halo, naomba nisikilize. Akasema kwenye kanisa lake au na makanisa yao kwamba yani hata kwenye mazoezi hawaruhusiwi kuja na ndala. Sio ibadani, kwa nini? Mazoezi.
Anasema kwamba lazima yani ibada ile, mazoezi ile yaheshimike. Kama kwa hiyo sifa tunapokusanyika pamoja kwamba ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Cha muhimu sana. Mimi angalia sana, nimeangalia wale watu wanaocheza singeli, wanaocheza simi midimwango huko, simi nini huko, au hata ukiangalia wakina Diamond, wakina nani. Usiniangalie kama uangaliaji. Haleluya sana. Wanavyocheza. Najua kwa kwambie tunaposafiri kwenye mabasi na mimi nachukiaga kweli, nachukia sana. Yaani kwa mabasi nachukia kama Morogoro kwenda huko. Nachukia sana sababu wananiwekea mambo. Wanaweka, unajifanya kwamba kwenye kiti pale hauangalii. Haleluya. Si jamaa, si kama hivyo unavyokaa kule, lakini akicheza una angalia. Anacheza jamaa anakatika. Unajifanya tena kwa nini? Au angalie. Lakini unafanya sababu hamna macho hayana pazia. Yaani utakuta tu unaangalia. Na usipokuwa makini utakuja kuimba. Bata kapanda baskeli, ukavaa Arizona. Unaimba, inaimba kichwani. Yaani kwa sababu unaisikia. Lakini nasema kitu kimoja nataka kusema, wale watu kwa shetani wanamsifu shetani wao kwa nguvu zao zote. Yaani unakuta yaani wanaruka. Hey, sasa kuja kwa nimemuona Bwana kama ni mtakatifu, hamna kitu wewe, acha mambo yako. Siku nilimkuta mtu mmoja alikuwa ni mtakatifu sana. Kwenye harusi nilipomcheki kwenye kamera, nikamkuta wazee wa zamani, anacheza anacheza anacheza, nikasema kumbe hawa watu wananidanganyaga. Wanadanganya, wewe huyu sio mtakatifu nani huyu? Huyu mtakatifu Cecilia huyu unamuona kanisani hata jamani msiniguse. Haleluya. Shikamoo mchungaji. Marhaba. Jamani, ukimkuta kule wewe utashangaa. Imewekwa kwaito pale, yeye ndio mwalimu yuko pale mbele anatuonyesha zile step. Bahati mbaya hata kwaito si kucheza. Lakini huku kanisani hatuhitaji step. Wewe cheza yoyote tu. Haleluya. Jana wewe haleluya sana. Lakini kule mbona wanacheza? Kule mbona wanafanya vizuri? Kwa nini hapa? Na mimi nikajiuliza, au watu wakija kanisani wanakuwa niseme nini, wanakuwa wajinga au wanakuwa vipi? Mnaniambia mnakuwaje? Sikiliza, wale wanacheza kule kwao na sasa sisi wachezee hapa kwetu. Amen. Ila siyasema sasa uje uchezee michezo ya ngono ndani ya ibada. Sasa hivi ndani ya makanisa niona kwa moja. Hey, ninakuta sijui mama yuko. Hey, kasema Mungu wangu. Tumefika huko. Halo. Tumefika huko. Kama unataka sawa cheza, lakini sasa ndio ucheze ngono. Hivi kwani watu wanatoka si wajinga sana au inakuwaje? Sijui watu wanatoka kama akili zetu. Acha. Wenzetu wanafanya yale mambo. Kuna watu kabisa ile miziki mimi nafuatilia, ni kwamba mimi nafanya utafiti, nafuatilia michezo mingine na ile miziki yote mingine kutoka kuzimu, wanafundishwa kule kuzimu. Wanafundishwa. Na alikuwa anafundishwa kuchochea ngono. Siku niliingia kwenye hoteli moja ya kitalii, Coco Beach. Hoteli moja ya kitalii. Sitaki kutaja jina la watu. Nilipoingia chooni, yani picha zimechorwa ndugu yangu. Pale kwenye kukojoa pale kwenye wanaume mnapokojoa pale, kuna picha pale zimechorwa. Yaani ukitoka pale, yani unasema unajisi. Huo ndo unajisi wenyewe nini? Wanatengeneza mazingira ya ngono. Mimi sita kusema watu, najua sio wewe mwenye akili zako unaweza ukaelewa. Kama wamechora pale, unapokojoa pale wamechora, kuna namna wamechora pale. Yaani kaangalia, sasa unafanyaje? Ndio ukishaona hivyo basi usiangalie tena, angalia wapi jamani? Juu. Au funga macho.
Haina maana hatuonagi wasichana warembo huko mtaani huko, au wamevaa mapaja wameacha nje, wameweka matiti nje, tunaona. Shida sio kuona, shida ni baada ya kuona unafanya nini. Ndio maana nasema wanaume asilimia kubwa wanatumia kuangalia, yani asilimia kubwa ya muda wanaume wanatumia kuangalia nani? Wanawake. Mtu amepita, unaangalia, unageuka kabisa, unageuka tena, unaendelea na kugeuka tena. Haya, na sasa wewe shida si umeangalia kusema haleluya Yesu kwa uumbaji wako, unaendelea mbele, usiangalie mara ya pili tena. Haina maana mama Tarika utaona. Hivi mtu akapita hapa amependeza utamuona? Tusidanganyane jamani, tusidanganyane. Unaona, lakini shida yako umeangalia ukaona, ndio shida iliyomtokea nani, napokaribia kumalizia. Iliyomtokea huyo nani? Daudi. Daudi shida yake kaona mtu hajapaua, kajenga choo. Najua inawezekana ilikuwa ni huku Tanzania. Sababu choo imejengwa hapo haijapauliwa. Mwanaume ulioko mahali hapa paua choo ya choo. Haleluya. Choo maana yake kupaua ni pamoja na kuvaa vizuri, mavazi ya kujistiri. Unavaa sasa hivi watoto sasa kilokole anataka avae kimini mpaka hapa. Anataka avae aoneshe, yani sio wasichana na wanawake na wanaume. Unataka utoneshe mapaja yako kwa sababu gani? Muulize mwenzako, wewe leo aliyokuambia uje nani? Haleluya sana. Shida ndio wanawake na maleta shida. Unataka ukaja mtindo wa maziwa, manyonyo haya yanaitwa manyonyo. Mtu anahakikisha yani aenda si wanafanyaje sio hata. Una boost. Kumbe na nyie mpo. Au vumi. Hata sio na boost ndani hiyo kwangu. Maiko watu wanakumaliza. Wana boost manyonyo maziwa wana boost. Alafu wanahakikisha kabisa unaangalia. Anaangalia kwenye kioo kama yanaonekana vizuri, au anatembea kama nani hivi robot. Sasa nikuulize wewe ni mke wa mtu, unataka nini? Eti unataka nini? Sasa haina maana, lakini haya yote tunayaona, lakini ukishaokoka unasema upuuzi mtupu. Sasa wewe unataka na wewe ndio unatafuta haki. Watu waliookoka wanatafuta haki za kuacha maziwa nje. Wanatafuta haki za kuacha mapaja nje. Yaani atembee kabisa, hakikisha kabisa. Nikaona mtu mmoja, nikashangaa wanawake nao wana matatizo mengine ya ajabu. Anashona nguo ndefu kabisa kama yani ya malaika, haya mpaka chini. Alafu amepasua kutoka hapa mpaka hapa, alafu akikaa anafanya hivi, alafu anaweka hivi. Unasema huyu si unataka nini? Swali langu, unataka nini? Fashion eh? Mimi nawashauri ukiona hivyo vua kabisa zote, tembea. Fashion hiyo nzuri. Wazungu wameshafika huko, wanavua, wanatembea na vichupi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kumaliza kwamba kama Mungu anataka tumwabudu Mungu, tumsifu pamoja. Kwa hiyo ilikuwa point yangu kwamba cheza, wale wa duniani wanacheza. Ukija hapo usifanye wewe ni mtakatifu, kujua uko nje wewe ni chiriku. Hapa jifanye mtakatifu, hapa jifanye uimbi, hapa ni mahali pa kucheza. Uwe ni tajiri, uwe wewe ni maskini, uwe umekula, uwe haujala, uwe una pesa, uwe hauna pesa. Tunatakiwa tujiachie mbele za Bwana, tumsifu Mungu, tumtukuze Bwana. Usilete ustaarabu mahali hapa. Hata hivyo sasa kupiga makofi, piga makofi kwa Bwana. Haleluya! Hakuna ustaarabu tunapomsifu Mungu, tunapomuinua Mungu, tunapompa sifa zetu, hatuna ustaarabu. Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka, ile ya juu.
Moja waliopotea, andika. Kanisa linatakiwa lifikie waliopotea. Mathayo Mitume 2:47b. Anasema Bwana akazidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo kanisa, nisikilize wewe unanisikiliza mahali hapa. Wewe nisikilize. Ukishaokoka lazima upeleke habari njema. Amfre yuko hapa? Haleluya. Maria, simama. Mama yu, simama. Amfre, simama. Na wengine. Haleluya sana. Patricia, amen. Patricia. Maajabu, mtu hata jina lake hajui. Bwana asifiwe sana. Sasa nyie kupitia nyie tuwaone huko mtaani huko mnahubiri Injili. Osama, simama. Tuwaone huko mtaani mnahubiri Injili. Ndio maana ya kanisa kwamba wewe ulete wale bodaboda waje hapa kupitia wewe. Wabinti huko mkalete watu huko mtaani kwamba mkahubiri Injili. Badala ya kupiga umbea mkahubiri Injili. Kwa nataka kuanzia leo mkitoka hapa na wengine hapa mfano tu. Venus simama. Na hapa mfano tu. Simama. Nyie hapa vijana nyie. Kila mmoja hapa. Sawa kabisa. Jinyoshe kidogo, nyoshe kidogo. Jinyoshe kidogo. Haleluya. Ukalete watu. Kahubiri huko mtaani. Na mpeleke Injili yenye yote inaokoa. Na mimi niseme kwa nia wa kanisa hili, kama utatokea kwenda kuhubiri mtaani, ni marufuku nikakuona unahubiri mtaani unaomba sadaka. Sasa watu wameingia kanisa kama tukutuma kama kanisa, sadaka nini? Ukitaka nauli, unataka kwenda kuhubiri, njoo niambie, nitakupa nauli. Mama Lavu atakupa nauli. Haleluya sana. Watakupa nauli. Simama nani huyo? Simama. Shine. Tuwaone huko mtaani mnapiga kelele, haleluya, Yesu anaokoa, njoo kwa Yesu. Sio mnakaa tu hapa. Haleluya.
Amen.
Kanisa liongezeke kwa kuomba peke yake.
Amen.
Kanisa liongezeka kwa watu kuhubiri injili mtaani. Tutasema oh, hatuna spika. Kanisa la kwanza kuwa na spika. Hakuwa na spika. Niwaone huko mtaani. Kuna mkatoto fulani hivi kadogo kwenye mtandao kule. Kana hubiri injili. Hapo sasa hivi unaweza kuhubiri tu kwa kuhubiri na pia mkienda Maria huko kwenye simu yako weka nani, chukua hizo video mnapohubiri mtaani huko. Tunatupa kwenye Facebook huko. Watu wanaona wana hivyo, mkitaka kwenda live mnaenda live, wanaona na mnapata followers. Watu hata ukitaka kuweza wakaweza kufadhili. Haleluya sana. Kwa hiyo mkahubiri. Nashangaa sisi tulikuwa hatujakuwa hivi, waseme tulipokuwa vijana tutahubiri injili. Sasa nimeandika vijana sababu na nguvu. Sasa nataka moto wa injili wake.
Amen.
Yaani nyie hata nisiwasimamisha mkahubiri na hata kusema amen hamsemi. Nitawasimamisha. Sema basi amen. Sema amen, haleluya. Na leo samahani tu mpaka nimalize ujumbe wangu, nakaribia kumaliza, lakini leo lazima ujumbe niuseme leo. Yaani ujumbe wangu nimeuandaa, nimeuombea, lazima niuseme na niufikishe kwa watu kwamba kanisa litaongezeka kama nyinyi msipochukua jukumu. Shahidi, simama vizuri properly. Yes. Properly. Mama yule simama properly. Vizuri. Alafu tabasamu kidogo, umenuna sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hamwezi mkakaa tu hapa mkapasha viti moto hamtaki kuhubiri. Nendeni mtaani. Natoa agizo. Natoa amri kama Yesu. Sasa nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Na unaenda mkahubiri injili. Kwa hiyo kanisa, hao ndio mfano, kila Jumapili, kila wakati, nendeni huko mtaani. Sema Yesu anaokoa. Sio kazi yako wewe kujua na hivi, wewe sema, karibisha kanisani. Italeta mabadiliko. Tulipokuwa vijana tulikuwa tunahubiri, tulikuwa tunakesha, tulikuwa tunafanya mambo mengi. Nikamwona mama mwingine na mtoto wake mgongoni anashuhudia, anahubiri mtaani. Wewe ni nani? Amen. Unaweza keti. Jambo la mwingine ni kupokea huduma. Waefeso 4:11 nisome hapo.
Sasa wengine walitoa kuwa mitume, kwa hiyo unapokea huduma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima unapokutanika hapa ndipo wengine watakuja kuwa mitume, watakuja kuwa wachungaji. Naenda kwa haraka. Lakini jambo lingine, ili kukomaa katika huduma, Waefeso 4:12, tunapokutanika tunakomaa. Sasa kwa kusudi hili kwamba anasema ili mwili wa Kristo ujengwe, hata sasa tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa pale sio viongozi wa kanisa, andika chini hapo, andika, sio viongozi wa kanisa pekee wanaopaswa kufanya huduma, bali kila mmoja anapaswa kutumika, kwani yeye ni sehemu ya mwili wa Kristo. Andika hapo, sio viongozi wa kanisa, sio mchungaji peke yake wanapaswa kufanya huduma. Tunaposema kutembelea watu mahospitalini, washirika waende, washirika waende kwenda huko magereza, washirika waende wafanye huduma, kuosha choo, kufyeka hapa, sio mpaka tuajiri watu. Wewe fanya huduma, washirika wafanye huduma, sio viongozi peke yake. Kwa hiyo wewe kama mshirika wa kanisa la mahali pamoja, lazima usike kuja kufanya usafi kwenye kanisa. Haleluya. Jambo la pili, andika, kila mmoja ambaye ni sehemu ya mwili wa Kristo ana wajibu wa kufanya huduma ili kujenga mwili wa Kristo. Ile Waefeso 1:22-23. Jambo la tatu, kila mshirika anapotumika katika huduma kufikia ukomavu katika kazi ambayo Mungu anataka aifanye. Huwezi kukomaa katika huduma kama labda amekuwa kuwa mwinjilisti, amekuita kuwa mchungaji, unaanzia kwenye ngazi ya kanisa mahali pamoja. Unaanzia kwenye kupiga drums, unaanzia kwenye kupiga gitaa. Mimi nilikuwa natoa mic kanisani, nawapa watu wanakuja, nawapa watu. Nilikuwa napiga gitaa la bass, nilikuwa kiongozi wa Y group, nilikuwa nafanya huduma, nilikuwa nahubiri mitaani, nilikuwa nafanya vitu mbalimbali. Leo hii mimi ni mchungaji. Kwa hiyo hauwezi ukaibuka from nowhere. Lakini jambo la mwisho kabla na kumalizia ni kwamba kwenye kanisa la mahali pamoja tunapata ulinzi. Nisomee Waebrania 13:17. Lazima nimalize dakika 4 zinazokuja na nilikuwa nimemaliza.
Waebrania 13:17 inasema,
Yes.
watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Yeah. Andika na Mathayo Mitume 20:28 mpaka 31. Hatasoma hapo. Naomba nisikize. Anasema wanakesha. Naomba niangalie. Mama Frank nipungie. Nipungie kidogo. Hebu simama kidogo. Watu wote simama. Haleluya. Kama kuna mtu unamdai deni lako, jaribu kumuuliza deni langu vipi, hujatalipa lini? Muulize. Kama unamdai au unadaiana, muulize, mdai deni lako. Haja kutembelea muda mrefu. Mwambie kidogo, mwambie mwenzangu, vipi deni langu lile utalipa lini? Haleluya. Haleluya. Nakaribia kumaliza. Amen. Sema amina tena. Unaweza ukaketi. Huwezi kukomaa kama hujaanza kufanya. Lazima ufanye kitu fulani. Sasa nazungumzia ulinzi kwamba kuwatii. Nasema wale wanakesha kwa ajili yenu. Na mimi sijaanza kukesha au sikeshi kwa sababu labda maandiko yamesema automatic, kumbe Biblia ilikuwa inajua watakesha. Tunaomba kwa ajili yako. Lakini kueleza kitu hautaki kufanya. Tukifanya hivi, sababu tutatoa hesabu. Maana yake ulinzi ni maana wakati mwingine unatamani kwenda kwenye mahali fulani, unaambia usiende hivi, usifanye hivi. Huo ndio uchungaji. Wengine wanakwazika, wengine wanakasirika. Anayeonywa ambaye anasema asisikia la mkuu atavunjika guu. Unaonywa usiende huku, usifanye hiki, usikii. Niliona kwenye clip moja mchungaji mmoja wana ibada, kila mshirika kaja na panga. Kanisa kubwa la watu kama 200. Alafu kuna maji kuna yako pale ya upako, unachovya ile panga kwenye nini? Yale maji. Alafu ile panga inakuwa na upako kwenda kumkata shetani.
Sasa fikiria kwa mfano akaingia kichaa hapo kwenye hilo kanisa au mapepo, hatari sana. Na wewe unaabudu kwenye hilo kanisa, ukatwa shingo itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Kuna makanisa mengine watumishi ambao wanaingiliwa na shetani, anamwambia wanawake wanataka kuwaombea ili pepo litoke kwenye sehemu zake za siri, anataka apake mafuta huko. Ukielezwa unakimbia kimbia, ndio tafuta kanisa. Hakuna huduma kama hiyo. Huyo pepo aina gani? Mungu asaidie sana. Mungu atusaidie. Sasa kuna mambo yanaendelea huko ambao wakiwa maumivu kwa sababu hujakaa mahali sahihi. Unakimbia kimbia. Ukipakwa mafuta huko, ukae huko kwa nilipakwa mafuta. Acha wakupaka. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa hiyo sisi tumepewa jukumu la kulinda mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunakulinda, tukukemea, sikiliza. Juzi hapo kuna mshirika mwenzetu hapa tu. Alikuwa vizuri, alikuwa na mapepo, alikuwa na mambo ya kiuganga, wakilini, tukakemea yale mapepo na tupata tabu sana. Lakini akaenda akakutana sijui na watu gani, wakamwambia sijui chuo gani, kumbe wale ni watu waliopotoka. Kwa hiyo wakaanza kumwambia hakuna haja, kuna hivi, hakuna haja, kuna yule mtu sasa hivi amerudi nyuma, yani amerudi nyuma kabisa. Yuko hata nyumbani hayupo. Karudi kule alipotoka. Kwa nini? Alitoka kwa imani. Na hapo ukimwambia aje kwa mafundisho haji. Lakini kwenye hicho chuo alikuwa anaenda mpaka usiku saa 2. Na ikasababisha ikaathiri hata kazi yake, sababu anaenda chuoni masaa yote kule. Usiniangalie kama nataka nikwambie ni nani, utajua mwenyewe. Jua tu ni mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima, amen. Kondoo wanaotangatanga wenyewe ni rahisi kuangamizwa na mbwa mwitu hatari. Unapokimbia huko kwenye mafundisho, unakwenda kule, utakuja kuangamizwa, utaanza kupotea. Kaa kwenye kanisa ambalo Mungu amekupa. Chagua mchungaji ambao Mungu amekupa. Kama ni Maranatha, kaa hapa, fuata mafundisho ya hapa. Washirika na mambo sana. Andika Warumi 12 mstari wa 10